Lakini shoutouts pia ziende kwa wale wageni ambao wako studio time hapa. Hii ni time ya kuweza kufahamu ni kina nani and why wako ndani ya mjengo kwa siku ya leo.
Tukianzia hapa.
Mi naitwa Smart.
Smart. Hivyo tu?
Yes. Smart hivyo hivyo.
Okay.
Ila ni kundi tupo wawili, mimi na ndugu yangu hapa.
Ah,
Tunajulikana kama The Smash.
The Smash.
Yeah.
Okay. Karibuni sana The Smash.
Shukran.
Shukrani sana.
Na hapa
Hapo ni tuna
Naitwa Shafi Melodies Designer OG Boy Mdudu.
wewe ni mdudu mwingine ambao ameimbwa na nani? So kitu gani kinawafanya muwe pamoja mbali na mziki?
Makazi tunayoishi pia tunaishi pamoja.
Oh, okay.
Yes.
Kwa hiyo siku mmoja akihama,
Wakitengana. Sasa hivi wanaishi pamoja, kwa siku wakitengana. Ni mapenzi yakiisha
siku akitengana, mtaishi pamoja kweli?
Hamna, tutaendelea tu kuishi pamoja.
Wataachana tu.
Hamna, no.
Yote ya Mungu.
Ma haters jamani, na hizo memes nachukia. Nahisi kama mtu ananisemesha mie kabisa eti mtaachana tu.
Alright. True that, true that.
So The Smash. Ili jina la represent kitu gani?
Yes.
The Smash.
Ili jina kwanza lina represent majina yetu sisi wote wawili.
Oh, nice.
Mimi nikiwa natumia jina langu la kama Shafi, huyu ni Smart. So jina lake litaanza huyu ndo litafuata la kwangu, ndo The Smash.
Right?
Yeah.
Right, true that, true that, true that. It had to go down like that.
It had to go down like that.
Okay, safari yenu ya muziki imeanzia rasmi lini? Ambapo mliamua bwana sasa inabidi tuwe kundi ujue mimi na wewe.
Ni kama miaka 3 hivi.
Miaka 3 iliyopita.
Yes, iliyopita.
Mlikuwa mnasubiri nini all this time bro ku break records na kufanya ngoma kali ziwe hit songs? Unajua miaka 3 kwa msanii ni mengi sana kwa umewaste.
Inamtosha.
Yeah. Tulikuwa tunaandaa vitu tusiseme labda tukitoka tu watu wachukue tumebahatisha. So tulikuwa tunaandaa madongo ya uhakika kwamba tukija sisi tukiachia tunajua kabisa hawa sio underground, hawa wako serious na wanachokifanya. Yeah.
Kwa hiyo mnataka tunaambia kwamba hii ngoma yenu itawatoa kutoka kwenye kuwa underground kwenye level nyingine.
Yeah.
Yeah.
Tuna ujasiri huo. Kuna management inatusimamia ama tuko wenyewe?
Yeah.
Ipo management ambayo inatusimamia, tuko chini ya uongozi wa Vibe Records Tanzania.
Uongozi huo.
Okay, ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Angelina.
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 Yes.
Producer ambaye kafanya hii?
Angelina, Angelina.
Bani Music, Bani Piano, yeah.
Bad Music. Alafu production.
Na video production kafanya Jose.
Alright, press play up man.
Nice.
Ahi.
Bani Music.
Sina budi kukusifia, alokuumba fundi mwenye thamani ya rupia, nitakuganda kama kundi na Angelina, nakupenda Angelina.
Okay, yeah. Angelina ni ngoma ambayo umetoka kuicheki right now. Beautiful stuff, beautiful video, beautiful track pia. Ni idea ya nani? Unajua haiwezekani kwa ikawa idea ya kwetu sote.
Idea yetu wote kwa sababu siku hiyo tulikuwa tupo studio, tuka producer wetu Brother Bani akawa anapiga beat, tukawa tumetulia, tukasense, tukaona hii nyimbo tuzungumzie nini, tukasema tumzungumzie msichana.
I knew it. Okay.
Kwa hiyo tukawa tuna sense jina tutoe jina gani. Basi tu mimi nikajikuta nimetamka kwamba Angelina, na kweli tukaipitisha ikawa hivyo.
Kutokana na video na audio na hiyo progress inaonekana kabisa management ni timu ambayo imejipanga sana.
Yes.
So tutarajie nini haswa kutoka kwa Smashes?
Tutarajie vitu vikubwa zaidi. So hiki ni kitu chetu cha kwanza na tumeanza hivi. Kwa hiyo hatuna imani kwamba tumeanza hivi tutakuja tutashuka. Sisi tunataka kwenda zaidi ambako wanaenda wenzetu au wakubwa ambao wametutangulia. So tutarajie vitu vikubwa na vitu vizuri ambavyo viko perfect, havina mashikoro magenge aina yoyote.
Yeah.
True that, true that, true that.
Kiona makundi mengine yakitengana, nyie haiwafanyi mjisikie uoga?
Inatujenga pia.
Hapana. Kwa sababu inategemea mtu unafikiria nini na una future gani pia.
Kwa wale walikuwa hawana future.
Hapana, siseme hiyo wala sijui wao kama walikuwa hawana future walikuwa na, ila nasemea kwa upande wetu sisi.
Yeah.
Sababu cha kwanza tumetanguliza upendo, unajua. Kwa sababu upendo ukitawala, naamini hakuna mtu ambaye ataenda utofauti na mwenzie. Kwa hiyo tutaenda sawa na naamini tutasonga tu.
Right?
Okay, Ngoma hiyo hapo inaitwa Angelina, itaendelea kuplay kupitia EastAfricaTV and Radio.
True that.
Fanya ku request zaidi. Kwa kumalizia tu, on Instagram napatikana kwa jina gani hapa?
Mimi napatikana @im_smart93.
True that hapa.
Tisha.
Shafi I am Shafi _16.
True that, true that.
Pia tunapatikana YouTube, katika YouTube channel yetu The Smash TZ, pia Instagram tunatumia pia The Smash TZ.
Umetisha.
That's really good. So tuzungumzie masuala ya chakula. I am a foodie, napenda sana chakula, but topic ya leo nazungumzia masuala ya jinsi ya kupangilia mlo sahihi kwa ajili ya afya yako. Na nishaimba nyimbo sana, mwenye sikio naye asikie, mwenye akili naye pia aelewe ya kwamba afya sio unene wala uembamba. So sisi kwamba ni lazima ule matunda na mboga za majani pamoja na maji ama mlo sahihi kama unatafuta kupunguza tu kilo, unaelewa? Kibongo bongo Kiafrika tushazoea ukikuta mtu mnene anakula salad, unasikia, "Hey, unajaribu ku maintain." No, I'm eating healthy. So kwa binadamu lazima ule vyakula ambavyo vinapangiliwa kutokana na aina ya kazi itaenda kufanya kwenye mwili wako. Kila chakula kinakuwa kina kazi yake. Wengine ni wanga, bodybuilding food, wengine zinakufanya na kuprotect kwa maradhi mbalimbali na vitu kama hivyo. So as you eat kwa mlo wako wa wiki, kwa siku na vitu kama hivyo, hakikisha vitu viko ndani ya uwezo. Uzuri tunashukuru Mungu wa kwamba tuna vitu vingi ambavyo kama umekosa nyama unaweza ukala pia maharage ukapata kazi ile ile ambayo nyama ilikuwa inafanya. Unanielewa? So jaribu kufanyia research, angalia mlo wako unakulaga nini kila siku. Kuna watu wengine ni chipsi, chipsi, kiepe, kiepe, ni zege, yani ndo habari yake ya mjini kila siku, alafu una expect unakuwa healthy. Hapana. Hata kama hujanenepeana, hata kama hujapata cholesterol nyingi sana mpaka mwili wako ukapata obesity, lakini ndani ya mwili wako wewe sio healthy kwa sababu unakula tu mafuta kila siku, mafuta kila siku. So bora ule matunda pia, mboga za majani ambazo ni zinakujenga wewe kwa afya yako, maji kwa wingi, na pia changanya aina ya vyakula. Leo kula wanga, kesho kutwa kula maziwa, kesho kutwa kula hiki na hiki kwa ajili ya kufanya afya yako iwe sahihi na vitu kama hivyo. So good. What's up?
Leo kula wanga, kesho kutwa kula maziwa. I like that one.
It's diary. Diary, but sasa Kiswahili haina, Kiswahili hakiko strong.
Kunywa maziwa.
Ah.
Sio kula.
Si umeelewa? Lakini
Oi, shika sana kwa wageni wetu ambao wameweza kufika kwa siku leo hii, ngoma ambayo umetoka kuicheki right now. Yeah, we're done with segment one. Let's come up with second easy like that.